Gani mtazamaji wa The Chanzo, karibuni tena kwenye mfululizo wa mahojiano ambao tumekuwa tukiyafanya hapa The Chanzo. Na leo tutakuwa tunazungumza na Innocent Nganyagwa ambaye AKA yake ni Ras Inno. Ras Inno ni moja kati ya wanamuziki nguli nchini Tanzania wa miondoko ya reggae, lakini pia ni mtetezi wa haki za wabunifu na ni kwa sasa ni katibu wa chama cha CINT ambacho ni chama cha wafanyakazi bunifu nchini Tanzania. Na tupo naye leo hapa kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na sakata lake ambalo lilitokea kule Iringa tarehe ile 30 ya mwezi Agosti mwaka huu, ambapo iliripotiwa kwamba polisi walifika nyumbani kwake na kumkamata na kumchukua mpaka kituo cha polisi, ambapo kulikuwa na taarifa za kumfanyia vitendo ambavyo sio sawa, kumtesa, na inadaiwa kwamba polisi walimkamata kwa kumfananisha na mtuhumiwa mwingine, na kuna vitu vingi vilitokea wakati akiwa yupo safarini kupelekwa kituo cha polisi, na alipofika kituo cha polisi pia polisi wanadaiwa kwamba walimlazimisha aimbe nyimbo zake ili kuthibitisha utambulisho wake, na pia walimtishia kumnyoa nywele zake ambazo ni rasta. Tutazungumza naye kuhusiana na sakata hili zima na swala zima la jeshi la polisi linavyowafanyia watu, ukizingatia kwamba tayari saizi kuna mazungumzo yanaendelea katika ngazi ya kitaifa ya kurekebisha jeshi la polisi kwenye namna linavyofanya kazi zake. Mimi nitakayekuwa kuendeshea na kuendeshea mahojiano haya ni Halifa Saidi, kwa niaba ya mwenzangu Shafi Hamisi ambaye yuko nyuma ya kamera. Bwana Ras Inno, yeah, Ras Inno, yeah.
Nashukuru. Yeah. Yeah.
Asante sana. Labda kwa kuhofia naweza nikawa sijazungumza vizuri au sijakutambulisha vizuri kwa watazamaji wetu. Labda pengine kwa ufupi ungetuambia Ras Inno ni nani kwa ufupi labda.
Mimi ni kwa jina kamili naitwa Innocent Richard Nganyagwa, ndio liko kwenye vyeti na vitu vingine. Jina linalofahamika zaidi ni Ras Inno Nganyagwa kutokana na muziki. Mimi nafanya muziki wa reggae.
Yeah.
Ni miongoni mwa wanamuziki wa awali kabisa wa muziki wa reggae nchini. Lakini nje ya kufanya muziki, mimi nilijiongeza zaidi tu kuwa mwanamuziki kama hivyo. Mimi ni mtafiti wa masuala ya kijamii, naitwa anthropologist. Mimi ni mshauri wa kitaalamu wa muziki, music consultant, lakini pia ni radio presenter.
Mm.
Nafanya vipindi katika redio ya Kiingereza iliyoko chini ya shirika la utangazaji la taifa inaitwa TBC International.
Mm.
Mimi pia ni jaji mzoefu wa mashindano ya kusaka vipaji, lakini mimi ni katibu wa Creative Industry Network Tanzania, mtandao wa sekta bunifu Tanzania unaojumuisha utetezi wa masuala ya haki za wasanii kupitia sheria zinazoendesha sanaa. Pia ni katibu wa mtandao wa wanamuziki unaitwa Tamunet na ni mshauri mkuu wa chama cha wanamuziki wa reggae na dancehall Tanzania inaitwa Boreda. Kwa kifupi naweza kujitambulisha hivyo.
Mm. Umevaa kofia nyingi sana kusema kweli, na hiyo inanipelekea moja kwa moja kwenye swali langu. Inawezekana vipi kwa mtu kama wewe mwenye nafasi yako, mwanamuziki ambaye unajulikana, mtangazaji wa redio, inawezekana vipi polisi kukamata kwa kudai kwamba imekufananisha na mtuhumiwa mwingine? Labda kwa namna yoyote pengine ilikushangaza, labda ilikushtua, ulijisikiaje labda kuona kwamba polisi wanakukamata kwa kukufananisha na mtuhumiwa mwingine?
Sikujisikia vizuri kwa sababu waliponikamata nilichokuwa nakifanya ni kitu ambacho nimekuwa nikikifanya tangu mwaka 2019, kwa sababu 2019 nilipata maradhi yaliyotishia mimi kupata ugonjwa wa kiharusi.
Mm.
Kitaalamu kitabibu inaitwa peripheral neuropathy, yani kutikisika na kuyumba kwa mfumo mkuu wa mshipa wa fahamu unaotoka chini ya kisogo unaenda kwa kufuata uti wa mgongo, ambayo ilipelekea upande wa kulia wa mwili nisiwe na hisia, nisiweze kusikia.
Mm. Mm. Mm.
Sasa.
Moja kati ya vitu ambavyo nilishauriwa kwenye tiba, mojawapo vilikuwa vinne, ni kufanya mazoezi ya mwili. Kwa hiyo tangu 2019 nafanya mazoezi na nimepunguza idadi tu kwa sababu wakati fulani maungo yalikuwa yanauma. Niliporudi tena kwa daktari wangu akasema mazoezi yanaenda na umri, punguza kiwango cha mazoezi. Kwa hiyo nikiwa pale nyumbani kwangu kitongoji cha Ndiuka D, kata ya Igumbiro, mkoani Iringa, manispaa ya Iringa pale mjini, wakazi wote na majirani wanaonizunguka wanafahamu kwamba mimi huwa nafanya mazoezi, kwa sababu Iringa ni sehemu ambayo naenda mara nyingi kwa sababu za kifamilia na sababu zangu nyinginezo. Ukichukua idadi ya siku ambazo naishi Iringa, ukizikusanya ukazijumuisha kwa pamoja, inatimia miezi 6. Kwa hiyo ina maana mimi miezi 6 huwa siko katika hili jiji. Kwa kwangu ilikuwa ni mshtuko mkubwa, lakini pia inawezekana sikunifahamisha.
Kwa walikuja saa ngapi asubuhi?
Asubuhi ile nilianza mazoezi saa 11 na dakika 7. Wao walikuja saa 11 na dakika 17.
Na kwa hiyo wakaja wao, yani walikwambiaje labda walipofika wakakwambiaje?
Wakati wanakuja na gari yao, mimi nilikuwa natokea upande wa mwisho wa ukuta narudi upande wa kuelekea barabara. Waliponiona walisimamisha gari. Waliposimamisha gari wakashuka. Kamsikia kulikuwa na askari wa kike mle anasema ndio huyu huyu. Mimi nikajiuliza ndio nani? Wakaja wakanisalimia. Tena kumbuka alinifuata akasema Rasi vipi? Nikamjibu safi. Akaniambia kwa nini uko hapa? Nikamwambia nafanya mazoezi. Kwa nini unafanyia hapa? Nikamwambia ni nyumbani, mimi naishi nyumba hii. Wakasema twende kituoni. Nikamuuliza kufanya nini? Ah, wewe twende kituoni usiwe mbishi. Nikamwambia mmenikuta nafanya mazoezi, niko nyumbani kwangu. Nikamwambia naomba nichukue simu iko juu ya dirisha. Wakasema simu tutakuchukulia. Wakachukua simu wakatia mfukoni. Nikamwambia basi naomba nimwage mke wangu. Wakanikatalia, wakasema wewe unaleta ubishi, wakanifunga pingu pale pale nyumbani. Nikasema sawa, naomba nimwage mjumbe wa serikali ya mtaa. Kwa upande nilipokuwa naongea nao natazamana nao ni mgongoni kwangu, yani ni mahali nyuma tu ya kwangu, watu watano. Wakakataa. Nikasema naomba nimwage mama wa jirani ambaye anakaa nyumba ya pili kutoka nyumba yetu kwenye kona ya barabara. Napo wakakataa. Wakaniamrisha kuingia kwenye gari. Gari ile ina nafasi kwa nyuma, wangeweza kuniambia nipite kwa kule nyuma, lakini wakanilazimisha kuna ngazi ya pembeni nikapanda. Sasa kukawa na amri zinazokinzana, mmoja anakuambia chuchumaa, mwingine simama, mwingine kaa chini. Wakawa wananiambia nijiburuze kupitia chini ya kile kiti nitokee upande wa pili. Nikamwambia mimi hali yangu si nzuri na ndio maana nalazimika kufanya mazoezi. Hakutaka kusikia. Vitu vikanijia kichwani kwamba endapo nachukuliwa bila kuiambia familia yangu.
Yeah.
Na pia niliwatajia na dada yangu anaishi pale, ikiwa hatupo pale, yeye ndio ni kama anaangalia nyumba na anaishi na mume wake na mtoto. Sielewi hawa watu wana dhamira gani. Nafsi ikaniambia piga kelele. Nikaita neno mama mara tatu, nikaita jina Michael Honde, ndio huyo mjumbe wa serikali ya mtaa, mara tatu, nikaita mama Sambala, anaitwa Imelda maarufu zaidi wanafahamu Mama Elina, mara tatu. Wale wakasema wanatupigia kelele, unamuita mama yako atakuja. Nikamwambia mamangu mzazi alifariki mwaka jana Agosti 6, ila mimi mke wangu wanamuita mama. Tena huyo askari ambaye ndio alikuwa mstari wa mbele akaita kebei, kwa hiyo mke wako unamuita mama? Nikamwambia wewe sijui kama una mke au huna, lakini mimi mke wangu nikitaka maji naambia mama nataka maji, mama, hivi ndivyo ninavyomuita. Kwa hiyo gari ikaanza kutembea.
Na wakati mnaelekea huko pengine hawakukupiga wala nini?
Mpaka hapo yule askari dada ndo akaniambia ili utokee upande wa pili nyoosha miguu. Kwa nikanyoosha miguu, akasema jiburute, nikiwa na pingu kumbuke mkononi.
Wamekufunga kwa nyuma. Kwa hivi.
Kwa mbele. Nikajiburuta nikatokea upande wa pili. Sasa kwenye ile shule ya msingi kuna uwanja wa mpira. Gari likaenda likasimama kwenye goli la magharibi. Zile kelele nilizopiga zikasikiwa na watu. Kwanza kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Nzigilwa anakaa pale. Eneo la duka kuna mtu anaitwa Dawson karibu na duka lake. Akawa amesimama. Akawauliza vipi, akasema yule mzee nenda kalale. Akaja mjumbe mwingine wa serikali ya mtaa anaitwa yeah, yani gari lilisimama kwa sababu watu walikuja.
Wakuja kwenye gari. Okay.
Akaja mjumbe mwingine anaitwa Jeni Mlula. Akaja yule mjumbe Michael Honde. Akaja mke wangu. Wakauliza mnataka nini? Michael Honde akamwambia huyo mnamchukua ni mwananchi wenu na ni raia mwema, hana shida.
Mtamfuata kituoni. Wakamuuliza mke wangu, wewe unataka nini? Akasema wewe ni mume wangu, ana kawaida ya kufanya mazoezi.
Mm.
Sasa nikiwa mle ndani ya turubai, ukumbuke kwa nyuma kuna turubai, nikamwambia mama utakuja na kitambulisho hiki utamtafuta. Akaniambia nyamaza. Nikamwambia siwezi kunyamaza kwa sababu watu wanamchukua mtu kwa nia njema kwenda kumhoji, hawataikatalia familia yake isijue.
Mm.
Kwa hiyo wale watu wakarudi kujiandaa kuja kituoni, gari likageuka kuanza kuelekea kituo cha polisi mjini.
Mm. Mm.
Ndio vile vituko vilipoanzia.
Mm. Ni vituko gani?
Kwanza walinioji, kwa nini wewe unakata watu mapanga alafu unakimbia?
Mhm.
Nikauliza mapanga gani? Huyo askari akaniuliza, wewe hujapita darajani? Nikamwambia sijapita. Akasema una uhakika gani? Nikamwambia Iringa nimefika tarehe 6 Agosti. Sasa akaanza pale vibweka, leo tutakukata nywele. Ukumbuke nilivyolazimishwa kupita chini ya kiti, mguu ukawa umeumia goti wa kushoto.
Mm.
Akanikanyaga mguu huu, nikawa na michubuko hapa. Akanipiga ngumi ya mdomo.
Mm.
Akanivua kofia.
Mm.
Akasema wewe unakuja huku unafanya uovu, unajificha, ulifikiria tutakupata. Nikamwambia mimi sijui hicho anachokisema.
Mm.
Sasa baadaye akasema lazima tukukate nywele. Alikuwa ameshika kichuma fulani, sina uhakika kama ni mkasi au vipi, akawa anajaribu kufanya hivi. Nikamwambia hapana, nitakupiga sijui nini, wewe unajisema mtu mzima. Akashika rungu.
Mm.
Wakati tunaendelea na ile gari tunapanda, kwa sababu niko kwenye turubai sioni nje. Sasa mimi njia pekee ya kufanya nikasema hapa ngoja nisali.
Mm.
Mimi na kawaida ya kusali kila mara, ndio maisha yangu yalivyo.
Mm. Mm.
Alikuwa amevuka upande wa pili wa kiti, wakanimulika na tochi, wakasema wewe unasema nini? Nyamaza. Nikamwambia mimi nasali. Huwezi kusali kimya? Nikamwambia kusali kimya ni njia yako, njia yangu mimi sio ya kusali kimya.
Mm.
Ndio vikafika vitisho vingine. Akasema hapa unajua uko wapi? Ndio kwa kupitia kwenye turubai naona ile alama ya polisi ya pale kituoni.
Mm.
Nikaamrishwa nishuke. Kwa nikashushwa kwa njia ile ile, nikapata tena maumivu kwa sababu kiti chenyewe kiko kwa chini, ujiburuze.
Mm.
Nimeshuka, akawa ananitishia tena kunikata nywele, nikamgeukia, sema twende. Nikafika nyuma ya kaunta ya polisi na pingu zangu, wakasema huyu tumemleta.
Mhm.
Okay, askari aliyokuwepo pale ambaye aliachiwa lindo au kituo whatever, yule dada akaanza kumbrief. Yule askari akaniuliza, huyu tumemkuta hivi na hivi. Akaniuliza, kwa nini unafanyia mazoezi nyumbani? Nikamwambia mimi siku zote unafanyia mazoezi nyumbani. Kwa nini usifanyie kule barabarani kwenye frame? Nikamwambia huko ndio ningeonekana kabisa na dhamira tofauti. Kwa nini unafanyia mazoezi kwenye giza? Nikamwambia taa jirani ilikuwa inawaka. Ile nyumba nilikuwa nafanya mazoezi na ambayo na ukuta haina umeme. Akasema kinachokulazimisha ufanye mazoezi nyumbani kipi? Nikamwambia ni prescription ya my doctor. Akasema kwa nini na ndio nini? Nikamwambia kwa sababu I had peripheral neuropathy. Akasema ni kitu gani? Sasa nilivyomwangalia, kwa sababu ilikuwa ni mtu anakunyanyasa pasina sababu, na mimi niligundua uwezo wake kwenye lugha ile mdogo, nikamjibu tena ni tilting of the main nerve system. Akabaki ananiangalia, maana yake nini? Nikamtafsiria kwa Kiswahili. Akasema wewe unatokea wapi? Nikamwambia natokea Dar es Salaam. Iringa unafanya nini? Nikamwambia Iringa ni kwetu. Huwa nakuja hata miezi mingapi, mara nyingi nakuja. Sasa tukuelewe Dar es Salaam, mbona nikikujibu najibu majibu refu? Nikamwambia siwezi kukujibu jibu fupi, kwa sababu peripheral neuropathy ndio inavyoitwa. Nikikujibu kwa Kiswahili, kuyumba kwa mfumo mkuu wa mishipa ya fahamu ni sentesi. Sasa wakasema tunataka tukuweke rumande, lakini tukukate nywele. Nikauliza nywele zangu zinahusiana nini na kukamatwa kwangu? Kwanza wamenikamata illegally. Wakaja wale tena askari walikuwa watatu waliokuwa wananinyanyasa, yule wa kwanza na wengine wawili wakawa wananitishia kunikata nywele, wameshika kama vyuma hivi, nilikuwa nimefungwa pingu, mimi nikainuka.
Mm.
Wakaniuliza wewe selo gani uliona watu wanaingia hivi? Nikamwambia wewe kwanza huna haki ya kuniingiza huku mpaka uniambie mimi nimefanya kosa gani.
Mm.
Yule dada akasema busara itumike, wakafungua ile pingu, nikaambiwa nikae chumba cha askari wapelelezi, chumba ambacho kinatumika na askari wapelelezi kuandika maelezo.
Mm. Mm.
Basi nikajitaja jina langu, wakachukua simu yangu wakaikabidhi pale, wao wakaondoka kwenda kutafuta watu wengine.
Mm. Hiyo ilikuwa saa ngapi tena? Saa 12.
12 hasa ilikuwa haijatimia, kwa sababu mwendo ulikuwa mrefu sana, ni kama 15 minutes kutoka pale, 15 20.
Okay.
Nikaenda nikakaa kwenye kile chumba.
Wao wakaendelea na mambo yao, wakatoka na ile gari. Sasa kuna vitu pale pale nikasema lazima nivishike kichwani kwa ajili ya baadaye. Askari yule aliyechukua simu nilishika namba yake. Nilisoma, sikuona zile herufi lakini niliona namba yake.
Mm.
Na ile gari nilichungulia, niliona plate namba yake.
Mm.
Wakaondoka. Kwa hiyo wakaniacha mimi nimekaa pale.
Mm.
Baadaye wakarudi. Akaja yule yule askari aliyenitishia rungu, aliyenikanyaga hapa.
Mm.
Akasema kuna neno analiita, anasema yeye ni mkunda wa nini sijui, yani mchunga watu. Nikasikia wenzake wanamuita jina Musa.
Mm.
Akaniambia Rasu, wewe ni mtu mbaya. Nikamwambia ubaya wangu kitu gani? Akaniambia pale umeandikisha wewe ni mwanamuziki, niimbie nyimbo mbili.
Mm.
Nikamwambia wimbo unaitwa Gila, ndio wimbo watu wengi wanaofahamu sana. Ukitaja tu Gila wanajua huyu ni mimi. Na wimbo mwingine unaitwa Tupendane.
Mm.
Tena wakati naimba Gila akasema huo akie, nikamwambia yeye. Akaniambia umesema wewe ni katibu wa CINT, mnashughulika na nini? Nikamtajia kirefu cha CINT.
Mm.
Akasema najua mambo ya intellectual property, copyright nini nini. Alikisia nafikiri.
Mm.
Akaniambia nitajie sababu tatu ya kufuga vishungi dreadlocks. Yeye alitamka sababu tatu za kufuga rasi.
Mm.
Nikamjibu. Akasema fanya mikono hivi, nikaweka. We mtu mbaya umeua mtu nini? Nikamwambia mimi niue mtu wapi? Na nikiwa pale nikawa nasikia, kwa sababu kwenye gari walisema ulimkata mtu mapanga.
Mm.
Lakini nikiwa pale nikawa nasikia. Nimekaa kwenye kile chumba. Baada ya kuondoka na gari, kuna askari anaongea na simu sijui na radio call. Anasema sasa huyu mtu wenyewe mnasema amekufa, mbona hajafa? Yupo. Inaonyesha mtu aliyepigwa mapanga walihisi amekufa, lakini baadaye wakaconfirm kwa mawasiliano kwamba amejeruhiwa vibaya, yuko wodini. Na ndipo nilipojua kwamba yule mtu ama anahusika na wao au ni mmoja wao. Kwa hiyo picha ikanijia kwamba kuna rasta mwingine huwa anafanya mazoezi daraja la kuvuka barabara la chini la Kitanzini. Hii jiografia kwa watu wanaojua Iringa wanaijua vizuri sana. Ana kikundi chake cha vijana wanaotembea na mapanga. Kwa hiyo walimcharanga mtu mapanga, lakini wasijue kwamba huyo mtu anahusiana na mamlaka za usalama, askari sijui wale.
Mm.
Kwa ile mimi nili overhead nikaishika kichwani.
Mm.
Sasa baadaye kukawa kumekucha. Akaja mke wangu mjumbe Michael Honde na kijana mwingine wa mambo ulinzi shirikisha anaitwa Frank, akaja na dada yangu tulimpigia simu. Sababu tulichukua simu ya mke wangu tukampigia. Anaitwa Zaina Salum Nganyagwa, akaja. Kwa yule mjumbe alipofika moja kwa moja akaenda kwa ofisi kwa afisa mpelelezi wa wilaya pale kituoni, unapanda gorofani. Akamweleza cha kumweleza. Yule bwana akaja pale akaniambia, yule mjumbe wa serikali unaitwa. Nikaenda nikahojiwa baadhi ya maswali nikajibu. Nikarudishwa pale pale. Miongoni mwake Iringa unafuata nini, kwa nini umekuja hapa na kadhalika. Kutoka hapo wakatuma vijana watatu wakaniita. Tukawa tumesimama nje ya mlango wa kituo, wakaniuliza ilivyokuwa, nikawajibu. Wakaondoka. Mara ya tatu akaniita tena yule afisa upelelezi. Lakini mara ya kwanza nilivyoenda, mke wangu akainsist, kuna askari alikuwa anamzuia asiingie. Akafungua mlango akaingia. Yule afisa akamuuliza kwa nini unaingia hapa? Akamwambia huyu ni mume wangu. Ndicho alichomjibu. Lakini mara ya tatu yule akasisitiza niende peke yangu. Kabla hizo mara tatu nilizoitwa na huyu afisa upelelezi wa wilaya, yule askari alikuwa anafanya vituko vyake na vibweka vyake. Wakati huo kitambulisho changu kilikuwa kishakuja sasa. Sababu nilimwambia mke wangu, mama, naomba uje na kitambulisho. Nikamwonyesha kitambulisho hiki. La kwanza. La pili nikamwambia kwenye ile simu, ukitaka kuhakikisha kama mimi ni mwanamuziki, kuna video zangu, kuna nyimbo, kwa sababu mimi simu ni kama ofisi. Cha tatu nikamwambia ukitaka kuhakikisha kama mimi nafanya vipindi TBC International, kutoka kituo kile cha polisi cha pale sokoni Iringa mjini mpaka jengo ambalo kuna ofisi ya TBC ya mkoa ni mita chache sana, ni kitendo cha dakika 10 unafika. Nenda kamuulize dada anaitwa fulani, ndio mwakilishi wa TBC Iringa, na nikija huwa na tabia kupita ofisini.
Yote haya kutaka kusikiliza. Sasa hitimisho likawa nilivyoenda kule kwa mara ya tatu, niliulizwa maswali yale yale ambayo niliyafafanua, hususan swala la Iringa na kuja kufanya nini. Nikamjibu, Iringa ni kwetu kwa asili. Baba yangu ni mzaliwa Mkulia na alimalizia maisha yake hapa, alifia Iringa, akazikwa Iringa. Iringa nimesoma mwaka wa mwisho wa shule ya msingi. Iringa nimesoma sekondari. Iringa nilikuwa miongoni mwa vijana wacheza madisko maarufu, na nikawataja mpaka watu ambao tulicheza madisko miaka hiyo, wapo wengine mpaka sasa pale Iringa mjini. Nikamtaja mtu anaitwa Adam Manyata, nikamtaja mtu anaitwa Hasani Ngole. Iringa ndio nimezalia mwanangu wa kwanza. Nikamwambia Iringa ndio ukweni kwangu sasa hivi, kwa wazazi wa mke wangu. Na cha mwisho nikamwambia Iringa ndiko nakolima. Alichoniuliza tu unalima nini? Nikamwambia mahindi, alizeti, maharage. Kwa hiyo nilimjibu hoja 10 kwa swali lake moja. Mwisho akasema basi mimi nachoona wewe hakuna chochote kinachoendelea, uende. Hapo kushakucha zaidi ya saa 12, kwa sababu nakumbuka wakati wanataka kunitoa kwenye kaunta kunipeleka kwenye kile chumba, saa nilikuwa naangalia pale inasema saa 12. Nikaanza kusali, sio kwa kupiga kelele, unaona tu mdomo una. Kuna askari alikuwa amesimama upande wa pili wa kaunta, akasema wewe unasema nini? Nikamwambia nasali. Akaniambia kwa nini usali? Nikamwambia I pray by the clock. Kwa ikifika 6 o'clock na aina sala lazima niseme. Basi wakasema ndio tunakurelease. Na nikarudishiwa simu yangu na nikaachiliwa kwenda nyumbani. Wale wajumbe na wakazi wengine wa kile kitongoji wakaenda njia yao, sisi tukaenda mahali tule, mimi, mke wangu, dada yangu. Baada ya hapo ndio nikarudi nyumbani.
So hii ilikuwa ni mara yako ya kwanza ya kukutana na vitimbi kwa kukosa neno zuri zaidi kutoka kwa polisi, au ulishawahi kwenye maisha yako kukumbana na kadhia inayofanana na hii kwa namna moja au nyingine?
Niliwahi, lakini sio katika level hiyo, sio level ya kufungwa pingu.
Mm.
Alafu ilikuwa ni jambo la kuzungumza la kinyumbani ambalo walisema ili mkamalize nyumbani.
Mm. Yeah. Na labda hili sakata lote kuanzia mwanzo pale wanakuja mpaka wanakuachia wewe, limekuachia mafunzo gani? Limekuachia hisia gani labda kwa mtazamo wako?
Cha kwanza ni kwamba ulikosekana umakini wa kufanya kazi kwa mujibu wa polisi kutafuta kudhibiti usalama katika eneo lile.
Mm.
Jambo la kwanza. Jambo la pili, hamkani na hisia wanazozibeba nafsini, kwa sababu aliyecharangwa mapanga wana nasaba naye ya kikazi, ambao mimi hainihusu, kwa sababu muda ile tukio kucharangwa mapanga nilieleza tarehe nilizokuwa pale Iringa na zina ushahidi.
Mm. Mm. Mm.
Jambo la tatu, hawakutumia weledi, kwa sababu kama mtu ameshajieleza mimi ni fulani, hapa ni nyumbani kwangu, zote unakataa, humpi nafasi ya kumsikiliza.
Mm.
Unaponiuliza naumwa nini, yani nashindwa kuelewa, sijui. Mimi nafikia kufikia ranki fulani ya askari kwenda juu ndio anaonyesha weledi, kwa sababu kama askari mpaka nafikia level ile hajui mifumo ya kuongea lugha za kigeni, mimi naamini wamekwenda chuo wanasoma.
Mm. Mm.
Kuona kujibu kwa mujibu wa daktari wangu, kwa sababu mimi ninaye daktari ambaye ananitibu kila nikipata matatizo.
Mm.
Sasa hisia zilizonijia ni kwamba ninafikiri kile kilichofanyika ni uhuni, yani typical uhuni, kwa sababu zipo njia za askari kushughulika na kazi yake, na wana PGO siku hizi wanajua.
Mm. Mm. Mm.
Na katika askari 7, watatu hao ndio walikuwa wananiterrorize, wanne wangeweza kuwazuia wale watatu.
Mm. Mm.
Aliyekuwa moderate ni yule dada kidogo, wewe pita chini ya kiti, huyu msimweke huko, mweke huko nini, ndio nilimuona kidogo. Dada fulani sio mdogo wala sio mkubwa.
Mm.
Halafu niliingia na kutoka, nimekamatwa na kuachiwa, mimi sijaandikiwa maelezo yote, ilikuwa mpaka ile siku natoka.
Mm.
Ni siku hiyo nimeingia na kutoka.
Mm.
Kama nilituhumiwa basi ningeliandikiwa, si ndio?
Mm.
Alafu ningeonekana sio, wangenichunguza, afu then wangeni clear.
Walikuomba samahani?
Baada ya kuachiwa, kabla hata sijafika nyumbani, simu nilivyoiwasha Ndio zikaanza kuja simu kutoka Dar es Salaam, simu za pole. Mimi nilikuwa sijui kama nimefika Dar es Salaam. Kumbe nilivyokamatwa wamesambaziana, limefika Dar es Salaam, Dar es Salaam likawekwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa simu zikaanza kuja. Mtu mmoja akasema ni vyema ukasema neno ili watu watulie. Maana hawajui huku una hali gani, uko vipi vipi. Ndio nikaweka posti ndefu kwenye ukurasa wangu wa Facebook kwamba ilikuwa hivi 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 mpaka sasa hivi iko hapa. Kama kawaida ikadakwa ikaanza kuzunguka. Sasa kilichokuja kutokea, kesho yake asubuhi nilikuwa naota jua kule, hali ya hewa ilikuwa ni ya baridi. Nimekaa na mke wangu pale nje, akaja mjumbe wa serikali ya mtaa akiwa ameongozana na watu wengine watatu wanne. Mmoja ni schoolmate wangu, mwingine ni mtu ananizidi mimi makamu kidogo, mwingine ni mdogo wangu. Nikafikiri wanakuja kunisabai. Yule kijana akasema, bwana, nimekuja kwa sababu nimepata ujumbe kutoka kituoni. Nikamuuliza ujumbe gani? Akasema yule kamanda pale aliyekuachia anasema mbona hizi habari unazisambaza kwenye mitandao? Nikamwambia habari zipo za kukamatwa kwako. Nikamwambia sikiliza, mimi nimekamatwa Iringa, watu walikuwa na circulate zile habari Dar es Salaam, na nilijibu ile ili watu watulie. Mwambie mimi ni mtu wa watu, nina watu wanaonipenda, wamekasirishwa na kughadhabishwa. Kwa hiyo mimi niko Iringa, si control hao watu Dar es Salaam, nahusika naye. Cha pili nikaambiwa niende kule tuzungumze, nikamwambia sio kituo kile na siwezi kwenda. Cha tatu nikamwambia yule kijana, sikiliza, mimi shida yangu na askari watano, wale watatu wa kwenye gari na wawili wa kituoni. Sina shida na hicho kituo na polisi wa Iringa ni the rest, sina shida naye. Muda huo kabla yule kijana hajaja, nilipigiwa simu sasa na askari mwingine ambaye ananifahamu. Alisikia, maana hizo habari zilikuwa zinazunguka, si Dar es Salaam tu, zinazunguka mpaka kwa watu wengine hata sikutarajia mimi watu wa ukubwa ule wataweza kutaka kujua taarifa zangu. Akanipa pole, akasema sasa kwa nini hukusema kwamba umepata tatizo? Nikamwambia simu ilikuwa imechukuliwa. Kwa watu wengi ambao ni contacts wangu, hata ambao wako ndani ya jeshi hili la polisi, namba ziko. Okay, akaniuliza kama nimetibiwa, nikamwambia hapana. Akaniuliza tena, kwa hiyo utaenda kuchukua PF3? Nikamwambia sitaki hata kukiona kile kituo. Akasema basi nenda mkoani, mtafute RCO, mweleze swala lako. Basi tukaachana nale. Baada ya muda yule kijana tena mjumbe wa serikali ya mtaa akaja akaniambia, bwana, tunaitwa wapi? Ofisini mkoani. Nikamwambia ufanye haraka, nikamwambia siwezi kuharakishwa, kwanza leo ilikuwa siku yangu ya kutoka. Hicho kitongoji ni lazima ushuke ndio ukifikie. Baadaye tulikwenda mimi na wanantiuka wengine na mke wangu, tukaambatana tukafika kule, tukawakuta maafisa akiwemo yule afisa upelelezi wa wilaya alikuja, RCO kaimu RPC, mwendesha mashtaka wa pale, tukakaa kikao ofisini. Wakasema bwana, tunaomba radhi, vijana wetu walikosea, tutachukua hatua za ndani za jeshi la polisi walichosema, na tutakunotify. Sasa RPC akaniuliza, uliandikiwa maelezo? Afisa upelelezi wa wilaya akasema ndio, inawezekana vijana wake walimjibu vile, mimi nikajibu sio, na ukweli nilikuwa sijaandikiwa maelezo. Ulipewa PF3? Nikasema sijapewa. Akaagiza kwamba haya yafanyike. Mimi nikahint wazo kwamba nataka kusue for damages kwa nilichofanyiwa. Wakasema utakuwa unalisue jeshi la polisi kwa sababu walikuwa wanatimiza wajibu wa kipolisi. Nikasema tutaona kuhusu hilo. Kwa tukaenda kushughulika na mambo ya PF3. Ilikuwa jioni, sikufanikiwa kupata matibabu. Hiyo nazungumza Jumatano ya tarehe 31. Alafu Alhamisi tena tukaenda hospitali nyingine, tukakutana na daktari na ile PF3, lakini ninachohisi sijui itakuwa ni kitu kinachotisha kwamba Tanzania ni watu wanaishi kwenye miji tu ndio wanauelewa. Kwa sababu daktari yule tulichotaka kufikia kubishana, nikamwambia mimi nimeumizwa goti la kushoto na bruises kwenye michubuko kwenye mguu wa kulia mpaka hapa, nimeumia hapa mdomoni, nilipigwa ngumi, halafu niko traumatized na mawenge, kwa sababu mimi kulala kwangu, maisha yangu yanafuata ratiba systematic. Saa 3 nikilala ili saa 10:30 kuelekea saa 11 niamke, lazima niwe nimelala masaa 8. Lakini nikilala masaa 2, Nikisikia gari inapita mbele ya nyumba, kichwani inakuja picha ile gari ya polisi.
Mm.
Yule dokta akaanza kuleta ubishi, akasema wewe kwa sababu ulisema unaumwa peripheral neuropathy, watu wakiumwa hiyo wanakuwa na mawenge. Nikamwambia nilivyougua peripheral neuropathy mpaka nainuka naanza kuja kufanya mazoezi, sijawahi kupata mawenge hata siku moja. Na nilipougua shida ilikuwa ni upande wa kulia wa mwili, ili goti la kushoto lilikuwa na shida.
Mm. Mm.
Akasema hilo swala ni la kumuona physician, nendeni hospitali ile ya rufaa.
Mm. Mm.
Tukaenda, kufika kule nikatajua bei zao fulani hivi, nikasema hapana, mimi nachojua hii inatakiwa kwa sababu hii ni fomu ya polisi.
Mm.
Nikairudisha kwa afisa upelelezi.
Mm.
Akasema kesho, hiyo jana yake ilikuwa kesho yake ndio tukaenda huko nini, huko Frelimo ndio yakatokea hayo.
Mm.
Nilikuja kufanikiwa kumuona siku ya 4 Ijumaa
Mm.
physician, akanipeleka kwa daktari wake mfawidhi, akaitwa daktari mwingine akanicheki, nikaeleza swala la trauma, wakamuita mwanasaikolojia.
Mm. Mm.
Mwanasaikolojia akanihudumia kwa muda wa masaa 2.
Mm.
Tukarudi tukamalizana.
Mm. Ukalipia gharama mwenyewe au polisi walilipia?
Nililipia, hawajalipia polisi.
Mm. Kwenye taarifa yao mtandao wa Sekta Bunifu ulisema kwamba ungemwandikia barua rasmi IGP Camillus Wambura kumweleza kuhusiana na hilo jambo na kwamba alichunguzwe na wale waliohusika ambao wamekiuka sheria wachukuliwe hatua. Hiyo ni hatua ambayo CINT walifanya.
Ile taarifa wakati inatolewa, kumbuke mimi bado nilikuwa kule, na siku ile ile ni taarifa ya mwenyekiti na jopo lililokuwa limesalia huku katika hatua za kuchukua.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Zile zilizokuwa zinafanyika pale ni za uongozi wa polisi wa mkoa.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa lazima nirudi, licha hiyo taarifa ambayo watu wanaiona tu kwenye mtandao, lakini lazima nirudi niseme uso kwa macho ndio watu wajue hasa nini kilichopo, kwa sababu sio vitu vyote niliviweka kwenye mtandao.
Mm. Mm. Sawa sawa. Unadhani ni kwa kiasi gani kisa chako kinaakisi malalamiko yanayoendelea au malalamiko ya siku nyingi dhidi ya jeshi la polisi na maafisa wa polisi kuto kufuata sheria, kanuni wakati wa kutekeleza majukumu yao, malalamiko ambayo kusema kweli mpaka Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameyatambua na kulitaka hadharani kabisa jeshi la polisi lijirekebishe, na ameunda mpaka tume ambayo inalenga kutoa mapendekezo ya namna bora ya kuboresha mfumo wa utoaji haki Tanzania. Nadhani ni kwa kiasi gani kisa chako kina akisi haya malalamiko ambayo wananchi wengi wamekuwa wakiyatoa?
Kwa kiasi kikubwa, kwa sababu muda ambao Mheshimiwa Rais anafanya kikao na wakuu wa polisi wa mikoa na muda mimi nimefanyia tukio, yani viko hapa na hapa.
Mm. Okay.
Sikumbuki hasa kikao chake kilikuwa lini, lakini mimi nakumbuka limetokea tarehe 30 mwezi wa 8, cha kwanza.
Mm. Mm.
Cha pili, kama ilisio kwenye mitandao, kuna baadhi ya magazeti ilikuja iliandika ile habari, nao waliichota kule kule kwenye mtandao, ile ambayo mimi niliisema kwenye ukurasa wangu.
Mm. Mm.
Cha tatu, nilianza kusikia stori nyingi kuhusu vitendo vinavyofanana na hivyo mkoani Iringa, na watu wakawa wanasema ikiwa wewe ni mtu unayefahamika sana, vipi sisi wananchi wa kawaida?
Mm. Mm. Mm.
Wanasema hizi za kwako limekuwa na kelele kubwa kwa sababu una platform, unafanya muziki, sijui radio presenter, sijui uko CINT.
Yeah.
Kuna watu wa kawaida vipi?
Mm.
Na vingine siwezi kuvisema hapa kwa sababu kuna maeneo mbele nitakuja kuvisema, lakini inaakisi kwa sehemu kubwa. Na mimi sio msanii pekee kufanyiwa hivyo, wako wamefanyiwa wanamuziki, wengine sio wanamuziki.
Mm. Mm.
Na shida inakuja, mimi mpaka nikawa najiuliza, ikiwa askari anaweza kukuambia kama wewe ni mwanamuziki muimbie, hivi siku akimkamata nesi atamwambia nichome sindano ili nijue kama wewe ni nesi? Yaani vitu fulani viko very weird, yani unajua?
Mhm. Mm. Mm.
Yaani ile thinking sijui inatokea wapi. Ni upolisi wa kizamani. Haupo.
Mm.
Mimi shaka yangu ni moja. Hii trend ikiendelea tutakuja kugeuka kama Marekani.
Mm.
Nafikiri uliona wakati ule Obama anaacha madaraka ni ya Trump.
Mm.
Ilikuwa sasa inaanza kugeuka vita baina ya polisi na wananchi. Kwa hii tabia inaakisi kwa sehemu kubwa, na makelele ni mengi sana, na ilifikia mahali kukawa na pressure kubwa sana, ingawaje pressure ile ajabu ilikuwa inaletwa kwangu kwamba watulize watu kwenye mtandao.
Mm. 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 Mm.
Siwezi kuwatuliza, mimi similiki Facebook, similiki Twitter, similiki nini. Mimi mwenyewe ni mtu tunatumia.
Lakini kukawa na pressure ya watu wengine wanasema mwachie Mungu.
Mm.
Lakini kukawa na pressure kubwa sana ya watu wanasema hapana, kwa sababu kupitia wewe ndio madhila yetu yatafahamika. Hakukuwa na pressure kwenye upande wa familia, lakini shangazi zangu na baba zangu, ndugu za baba, waliniita tukakaa kama familia. Ilikuwa sasa ni siku ya Jumapili. Wakasema kitu kimoja, kama familia unastahili kuchukua hatua.
Mm.
Msimamo wa familia.
Mm.
Kama wewe utaridhia, utaliacha hivi hivi, hatuwezi kukupinga, lakini fikiria watu wangapi wamekuja nyuma yako.
Mm.
Nafikiria ni watu wangapi wamewahi kufanyiwa kama ulivyofanyiwa wewe.
Mm.
Sasa pana ahadi ya hatua za ndani za kutolewa taarifa, lakini mpaka napoongea na wewe muda huu hakuna taarifa imekuja kwamba hatua gani imechukuliwa.
Mm. Mm. Yeah. Pale askari wanashuka kwenye gari wamekuja wakakuita Ras, si ndio?
Ndio.
Sasa sijui kama hiyo ni walijua kwamba wewe ni Rastafarian ama vipi, lakini ninachotaka kukuuliza ni kwamba wewe ni Rastafarian, ni imani yako Christopher na dread ni alama muhimu ya kwenye imani yako, na polisi pale walitishia kukata hizo nywele.
Christopher ni moja kati ya muhimu zaidi ya mara 5 sijui.
Na wewe sio Rastafarian wa kwanza kuzungumza naye, na tushawahi kufanya mazungumzo na mtu mwingine ambaye anaamini Rastafari na amelalamikia kuhusiana na kuto kuwepo kwa hiyo appreciation, kwa kukosa neno sahihi, uelewa wa jamii kuhusiana na imani ya Rastafari. Unadhani ni kwa kiasi gani hiyo ina kitendo cha polisi kwa mfano kukutishia kukata nywele zako, ambayo ni tishio la moja kwa moja kwenye imani yako na mapokeo ambayo nyinyi kama Rastafari mnayapata kwenye jamii tunazoishi?
Mimi nasema hivi, kuna vitu unaweza kuona labda nimetumia maneno mabaya, lakini kwanza ni utopia, yani mtu kuto kujielimisha. Kwa mujibu wa katiba hakuna mtu anapangiwa nywele zako ziwe hivi hivi hivi, na sheria zote zinatokana na sheria mama katiba. Kwa kuwa na dreadlocks, whether uko ndani ya imani au umefuga tu nini, haiendi kinyume na sheria yoyote yoyote.
Mm. Mm. Mm.
Kuna baadhi ya maeneo mpaka kuna watoto wenye imani ya Kirastafari wako shule baada ya mawasiliano ya wazazi na walimu.
Mm.
Cha kwanza.
Mm.
Cha pili, nywele hazihusiani. Hata kama ningekuwa ndio mimi huyo, hazihusiani.
Mm.
Sawa.
Mm.
Kingine nilichowaambia, niliwaambia nywele hizi nimezifuga kwa muda wa miaka 30. Hizi nywele zina miaka 30, ni za mwaka 92.
Mm. Mm.
Cha mwisho ni kukudhalilisha kisaikolojia, kwa sababu mtu hawezi kuja kukukata nywele ambazo mimi nimezitunza miaka 30. Na kama mimi ningekuwa ni mtu wa matukio, nisingekuwa na nywele za miaka 30, zingekuwa zishakatwa siku nyingi.
Mm. Yeah.
Hizo ndio sababu ambavyo mimi nawaona wale baadhi ambao wanakiuka utaratibu.
Yeah. Yeah.
Walitishia hivyo, hawakuweza kufanya hivyo. Lakini hata kama wangeweza kufanya hivyo, mimi ningewafungulia mashtaka.
Mm.
Kwa sababu hawajui mimi nimetumia gharama kiasi gani mpaka nywele ziko hapa. Hizi nywele zinakwenda na usafi na matunzo. Haziwi safi, hazirefuki.
Mm.
Kingine, huko hawakugusa, lakini waligusa kwenye nyimbo. Lazima tutalipana. Studio nalipa mimi.
Mm.
Jukwani watu wanalipa kiingilio kuniangalia. Siwezi nikamwimbia atutungi nyimbo tukaziimbe rumande.
Mm. Mm.
Tutakapofika kwenye hatua za mbele atalipa zile nyimbo mbili nilizomwimbia. Tena katika hizo nyimbo mbili, moja ndio hit song yangu. Yaani ukiigusa tu kila mtu anajua huyu ni nani.
Mm. Yeah. Yeah.
Mimi nasubiri yao yao na yangu ni yangu.
Yeah, okay.
Kama Mtanzania, yao ni yao na yangu ni yangu.
Yeah.
Na kingine, siwezi kutishiwa kuogopa kwenda Iringa. Iringa ni kwetu, ndaenda sana tu. Ndio kwenye asili ya babangu.
Mm. Sawa sawa.
Nafikiri kama eneo lile lina uhalifu, wanachotakiwa wakune kichwa, wapate mbinu za kudhibiti uhalifu, sio kwenda kupiga watu wasiokuwa na hatia, kwa sababu kwanza watu wamechukizwa.
Mm. Mm. Mm.
Inawezekana kabisa hawatapata ushirikiano wanaotaka kwa sababu wanakwenda kuumiza watu wasiohusika, na inaleta taswira mbaya sana kwa jeshi la polisi, si tu nchi nzima, hususan mkoani Iringa.
Sawa sawa.
Inaleta taswira mbaya kabisa, haifai ile taswira.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ras Inno, mimi nakushukuru sana kwa muda wako. Imekuwa ni mazungumzo mazuri sana kupata mitazamo yako kuhusiana na hilo sakata ambalo limekutokezea. Nilikuwa nataka tumalizie mazungumzo yetu kwa kukuuliza wewe kama mwanamuziki, kama Mtanzania, labda ungependa kuona Tanzania ya aina gani ikijengeka? Ni nchi gani ambayo wewe ipo kichwani mwako na ambayo ungependa itokezee nchini kwetu?
Ningependa kuiona Tanzania ya amani kabisa, watu wakiishi huru. Kwa sababu unajua inachekesha, nilipokuwa naulizwa Iringa nafuata nini, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si lazima ninukuu kifungu, mtu yote yuko huru kwenda mahali popote alimradi avunje sheria.
Yeah.
Kwa hiyo hata ningeamua kuwa nakwenda Bukoba kila wakati, nimeamua. Amani inaenda na haki, na haki inakwenda na wajibu. Mimi kama Mtanzania nina haki ya kufanya mazoezi kwa sababu ni tiba. Kitu kingine usichojua, tunaweza kaja na shitaka la kuhatarisha afya yangu.
Mm.
Na kisa kilichonifanya nipige makelele, huwezi kujua, unaweza kumpiga mtu tu kichwani bu akazimika pale. Kwa hiyo hata kama ungesema unataka kuomba radhi, ningekuwa nimekufa, ungekuja kuomba radhi maiti au angewaambia nini ndugu zao? Haki inakwenda na wajibu. Kama wana haki ya kufanya kazi ya usalama, wawe na wajibu wa kufuata PGO yao inavyowaeleza. Unajua ilivyo, kuna kitu huwa kinakwenda tu kwa muda, unaweza kufikiria utakifanya, lakini kina mwisho wake. Mimi watu wengi walijaribu kuniwekea tafsiri mdomoni kuhusiana na kilichotokea, na wengine bado, kwa sababu sijaongea. Kuna mengine hata sijayasema. Mimi ni miongoni mwa watu ambao ni mashuhuda wa kitu ambacho Mheshimiwa Rais alikuwa anakilalamikia.
Mm.
Kwa mimi siwezi kuwa against Mheshimiwa Rais kwa kuongea hivi, maanake mimi na support ile cause ya Mheshimiwa Rais na ile call anayoitoa kuhusu weledi kwenye jeshi.
Mm.
Nataka Tanzania yenye amani, Tanzania ambapo zamani raia tu ukipotea njia unamuuliza polisi. Umenielewa? Yaani unaenda kumuuliza polisi. Kuna mahali mimi nakumbuka wakati tunasoma usafiri ulisumbua, tushai kuomba lift kwenye gari ya polisi yenye king'ora.
Mm.
Ndio Tanzania nayoitaka. Sio sasa nikimwona polisi naanza kukunja uso kisaikolojia, nasema huyu jamaa hata sitaki kuongea naye.
Mm.
Hapana. Na nje ya magwanda wanapaswa kujua kwamba hata hizo vifaa na zana wanazotumia hizo patrol car, bunduki, tunalipa kodi ndio zinanunua.
Mm.
Yaani between mimi na wale polisi, sidhani kama kuna kodi yao inaendesha maisha yangu mimi, lakini mimi as a musician nailipa kodi katika nchi hii inakwenda kununua vifaa wanavyotumia wao.
Mm.
Sasa yumkiniki vitu ambavyo vinanunuliwa kwa mimi kwa sehemu ya mchangaji wa kodi leo vije vinitese mimi. Ni wakati wao kujitathmini. Mimi nataka Tanzania yenye amani ambayo tutaishi kwa kuheshimiana na kila mtu atatimiza wajibu wake kama mwananchi wa Tanzania.
Sawa. Mpaka hapo ndo tunafikia tamati ya mazungumzo ambayo tumekuwa tukiyafanya hapa na mwanamuziki mkongwe nchini Tanzania Ras Inno, ambaye yeye ni mwanamuziki wa miondoko ya Reggae, lakini kama ambavyo umemsikia ana kofia nyingi sana kichwani mwake. Ni mshauri na ni katibu wa majukwaa mbalimbali yanayohusika na masuala ya muziki na masuala ya ubunifu. Tulikuwa naye hapa tunazungumza naye kuhusiana na sakata la yeye kukamatwa na polisi huko mkoani Iringa, ambapo alifananishwa na mtuhumiwa mwingine, lakini kama ambavyo ulimsikia, hakuulizwa jina lake, hakuchukuliwa maelezo, alikamatwa akawekwa ndani, akatishiwa kukatwa nywele zake, akapigwa, na kama ambavyo pia umesikia alikwenda hospitali, lakini alilipia matibabu kwa gharama zake mwenyewe. Polisi hakuwajibika kwa namna yoyote. Na tumezungumza hivi kwa sababu ya hii ni sehemu moja kati ya mchakato unaoendelea wa kitaifa ambao umeasisiwa na Rais Samia Suluhu Hassan mwenyewe wa kuhakikisha kwamba kunatokea mageuzi ndani ya jeshi la polisi, kuhakikisha weledi na swala zima la haki za wananchi. Mimi nilikuwa nakuendeshea mazungumzo haya ni Halifa Saidi, na kwa niaba ya mwenzangu aliyeko nyuma kamera Shafii Hamis, tunakushukuru sana. Mpaka wakati mwingine, kwaherini sana.